Kama kila unapoanza jambo huwa unaanza vizuri, lakini huwa linaisha vibaya, huwa halifiki mwisho. Tumia mistari hii mitatu ya Biblia na nakuhakikishia utakapotumia mistari hii mitatu ya Biblia kwenye maombi, kila unalolianza litafika mwisho. Jambo la kwanza, muombe Mungu aithibitishe kazi ya mikono yako. Kitabu cha Zaburi sura ya 90 na mstari wa 17 inasema, na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, uithibitishe kazi ya mikono yetu. Kwa hiyo utaingia kwenye maombi mafupi, utamwambia Bwana, naomba uthibitishe kile ninachoanza kukifanya. Bwana, kisiishie njiani, biashara yangu isiishie njiani, mahusiano yangu yasiishie njiani. Bwana, thibitisha vitu vyangu ninavyovimiliki na vile ninavyovifanya visiweze kuishia njiani. Jambo la pili, tangaza ya kuwa Mungu hukamilisha kile anachokianza. Kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza na mstari wa 6 inasema, yeye aliyeanza kazi njema ndani yenu ataikamilisha hata siku ya Kristo Yesu. Kwa utaingia kwenye maombi ya kutangaza, utaambia Mungu, natangaza kuanzia sasa, chochote ambacho umekiruhusu kianze kwenye maisha yangu hakitaishia njiani kuanzia sasa. Natangaza biashara hii haitaishia njiani. Natangaza mahusiano haya yataishia njiani. Na jambo la tatu, kabidhi mipango yako kwa Mungu. Kitabu cha Mithali sura ya 16 na ule mstari wa 3 inasema, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Kwa hiyo utaingia kwenye maombi, utaambia Mungu, nakukabidhi kazi hii, Mungu nakukabidhi mahusiano haya, Mungu nakukabidhi biashara hii nilionayo, ninakukabidhi wewe kwa sababu najua ikiwa mikononi mwako Bwana haitaweza kuishia njiani. Na nakuhakikishia utakapotumia mistari hiyo mitatu ya Biblia, kila jambo utakalolianza litafika mwishoni.